Kujijengea jina kama aliyetangulia kusema hapa. Ukishaanza kuwa na jina na una kipato cha haja, penzi lako linakuwa sio la hatihati, penzi lako linakuwa la dhati. Wao wenyewe wataanza kukutafuta, watakwambia uko wapi siku hizi. Hata kama ungeenda porini utatumiwa na meseji na kwambia, na simu zako zitaongezeka usiku, mara kupigia cha usiku, mara Mariamu, mara nini, mambo yako yanaanza kukuendea vizuri, ujue sasa unaweza kufanya uchaguzi. Lakini sio hapo ulioko miaka 20, hali yako taabani mwanetu, maskini fukarafuke, nani akusikize wewe? Hata mama yako mwenyewe ameanza kukusahau, una chochote, kipande cha sabuni ya utumi. Kwa hiyo don't take it personal. Usije ukabuia sumu ukapata na msongo wa mawazo. It's like that. Mwanzoni unakataliwa mpaka uanze kueleweka kwanza. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? Ni ulumbi kila pahala. Sasa nakwenda kuhitimisha. Najua wako wenzangu hapa na wao wangetamani kusema, na muda wenyewe si mrefu. Nataka nihitimishe na habari hii ambayo manake niliambiwa nizungumzie mentorship. Mentorship ni unasihi. Mwanaume mzuri anajifunza kutoka mwanaume aliyemtangulia. Na kama mwanaume anajifunza kutoka kwa baba yake akiwa na bahati. Sasa kuna mwanaume mmoja anaitwa Daudi. Daudi maisha yake ni mikasa baada ya mikasa akianani tena. Kwanza Daudi ameua simba bwana mdogo kule. Yeye kazi yake ni kupambana na madubu tu tangu akiwa mdogo, yani madubu tu yeye anapambana nayo na masimba. Mwanaume shurba msituni. Siku moja kamuua Goliati, mambo yake yamemwendea vizuri. Kaingia kwa Sauli na Sauli anamuinda kwa mishale na mikuki. Jamaa hajawahi kaa kwa rami, nakwambia. Maisha yake yote ni kuwindwa kama mnyama. Siku moja Mola jaalia kwa kupambana sana kawa mfalme. Habari yake inataka kwenda mwishoni, mzee kabisa. Karibuni anakwenda Jongomeo, njia ya marahaba, anakwenda kaburini. Akaona sasa naenda kaburini, akamwita mtoto wake mmoja anaitwa Solomoni, Suleiman. Akamkalisha kwenye kiti, akamwambia, mwanangu nisikize kwa makini sana. Na anamwambia mtoto wake katika maneno mengi yale, kwa kimombo anamwambia show yourself a man, kwamba jioneshe kwamba ni mwanaume mwanangu. Mimi ninamiminwa, naenda njia za watu wote. Mwanangu jioneshe mwanaume. Daudi akumwambia mtoto wake Suleimani ajioneshe mwanaume kwa sababu Daudi alikuwa na, au nadhani Solomoni alikuwa na matiti. Hakumwambia awe mwanaume kwa sababu Solomoni alikuwa na matiti, hapana. Anamwambia show yourself a man, jioneshe kana kwamba wewe ni mwanaume, na utajua kwamba lile neno lilikuwa linamaanisha nini. Mara baada ya pale utaanza kuona Suleimani mambo anayoyafanya. Wanaume anafanya mambo makubwa sijawahi kuona. Hakuna mtu amefanya mambo ya ajabu katika maandiko kama pia Suleimani, mtu wa ajabu sana. Show yourself a man. Mwanaume anaanza kwanza kwa uongozi pale, anagawa ufalme wake katika familia 12, anaweka misimamo na misingi, anaendelea pale. Kama kulikuwa kuna maadui babake aliacha, anamaliza wale maadui. Akimwona mtu fulani atakuja kumzingua katika mfalme, analala naye rinda. Show yourself a man. Akishakumaliza ile, anaanza project. Suleimani anaanza kujenga. Hakuna mtu amejenga kama Suleimani, mimi nakwambia tena. Jamaa akaanza kujenga mameli, unaambiwa mameli makubwa, mamerikebu. Yale kazi yake ni kukusanya dhahabu kutoka katika nchi za mbali, inaitwa dhahabu za Ofiri, pure gold, anakusanya na mameli yale makubwa makubwa. Mwanaume kaanza kazi. Anajenga project kubwa sana za maji, anabadilisha jangwa linakuwa kama bustani ya Edeni, project makubwa makubwa ya maji. Alafu anaichukua Yerusalemu ndio inakuwa mji mkuu, anajijengea na hekalu pale. Show yourself a man. Hiyo kazi kama haitoshi, anaanza kujenga miji. Kuna miji aliijenga, akajenga mpaka unaambiwa na maghala store kule jangwani kwa ajili ya kuhifadhia mali. Show yourself a man.
Anakumbuka maneno babake aliyomwambia. Na kama hiyo hautoshi, katika kazi za wanazuoni mwanaume anatunga. Umesikia kiongozi alikuwa anasema mwanaume lazima uwe na methali. Anatunga methali 3000. Daud nani Sulemani huyo anatunga methali 3000 na nyimbo zaidi ya 1000. Show yourself a man. Anajitengenezea jina, unaambiwa. Alikuwa anazungumza mambo ya jina. Jina limekuwa kubwa, haijawahi kutokea. Mpaka kuna malkia fulani wa Kushi huko amesikia jina la Sulemani, anafunga safari. Anaenda na manukato za nardo, perfume za kila aina, aenda kumlaki mwanaume fulani ambaye anajionesha ni mwanaume. Kama kujenga amejenga, kama kuandika ameandika, project za maana ametengeneza paka mito katika jangwa. Alisema Joram, nazungumza kitu gani? So kama ujumbe wa mwisho ambaye ningetaka kuacha hapa, enda ukitafakari namna ya kuwa mwanaume katika karne hii ya 21. Kia nani nakwambia? Silaha ya maskini kujitetea. Mimi nimesoma mathematics, nakuja najiongelesha Kiswahili hapa. Mimi sinajitetea. Najitetea. Nimesoma mathematics. Nikikutana na watu sokoni wanagombana, wana mizozo, nitawaambia tumia log power 2. Au niwaambie tumieni Carathéodory condition, watanielewa. Niwaambie tumieni calculus integration. Lazima nitafute lugha ya kujitetea. Ndio wanaume unaangalia hapa naishije, natokaje hapa? Kama bwana Misosi nitoke vipi? Najitetea. Ile safari ya wanaume ni yako. Ile ni yako, umepewa hiyo. Angalia, chakata. Chakata taarifa. Hapa nitokaje? Kuna kipindi nilikuwa najiambia au niwe mchambuzi wa soka ni? Maana naona Waswahili wanapenda sana mpira, kia nani tena? Yaani nikisoma sasa nikianza kufuatilia historia ya mpira itanishinda. Niangalie Brazil 96 huko wakina Roberto Carlos, wakina Bixente Lizarazu, sijui wakina Gianfranco Zola, inishinde ile. Wakina David Beckham, wakina Giggs wanapiga mashuti ya simple harmonic motion, yana kama mpira unatoka unaingia, hilo linishinde mimi? Ubaya ubwela linishinde? Ah bwana, hawezi nishinda hiyo. Hawezi nishinda hiyo. Yaani kweli nimeshindwa pa kutokea hata kutangaza mpira. Hayo haiwezi kunishinda. Kwa hiyo hapa najaribu kuonesha chakata. Angalia namna mambo unaweza jiongeze akili ya kuambiwa changanya na yako. We are here to win, my dear brothers and sisters. Oh, kumbe hamna sisters hapa. Hakuna wanaume. Kwa hivyo safari hii tumeianza ya wanaume hadi tuitimilize. Tufanye mambo makubwa, mambo aula, mambo sheshe, mambo dungudungu. Tukiondoka watu wanasema hapa aliishi mwanaume fulani bin fulani. Hiyo iwe ni kitu ambacho tunakitarajia kukiacha. Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, anasema nitakutengenezea jina. Wanaume huwa wanaacha majina. Kitu kikubwa cha thamani kuliko kitu kingine ni hilo jina lako. Lipiganie hilo usiku na mchana. Usiku na mchana. Jitahidi kuwa mtu mkweli. Usiwe mtu wa uongo uongo, ujanja ujanja. Kuwa mkweli. Jenga msingi imara wa ukweli. Kweli utakuweka huru mwanaume. Danganya danganya hivyo itakushinda pahala. Watu watakuja kubaini na mambo yako yatakuia magumu. Baada ya kusema hayo nahitimisha ndugu zanguni. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu ulumbi kila pahala. Na.
Thank you, brother. Amen. Thank you. Thank you. Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako ulumbi kila.